Kiamwame, Komuge, Bitirio, Balaki, Labo pamoja na Kuluya na Ilienyi. Vile vile katika mwaka huu wa fedha tumepanga mradi huu kufanyia maboresho kwa kuextend mradi katika vijiji vya Makongolo pamoja na Olio. Hii inatokana katika ukanda wetu huu ni vigumu sana kupata maji chini ya ardhi. Ndio maana tukaopti kutumia maji ya Ziwa Victoria ambayo ni ya uhakika. Changamoto tunayotukumba katika skimu yetu hii ya maji ni pamoja na kutokuwa na chujio ya kuweza kuyatibu haya maji na kuyasafisha. Japo kwa sasa tunayasafisha tu kwa kutumia klorini. Vile vile kama ulivyoona hapa, hizi tenki mbili zote zimeshachoka. Hivyo kwa uwepo wako na ujio wako katika mradi wetu wa Komuge, tunaamini utatupa nguvu ili tuweze kujenga tanki kubwa moja la lita 500,000 pamoja na ununuzi wa pampu ambazo zitakizi mahitaji ya watu katika vijiji vyote hivi 8, na ambavyo tutaongeza viwili vitakuwa vijiji 10.
Kwa ujio wako Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa mpaka Komuge, maelekezo ambayo unaotoa kwa DG wa RUWASA ndani ya wiki hii milioni 720 zote tunazileta. Na niwaelekeze ya kwamba mradi huu hatutompa mkandarasi, tutaufanya wenyewe na tutaufanya kijeshi, tutawapa miezi mitatu inawatosha. Mradi wa maji una sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni chanzo cha maji, chanzo kipo. Eneo la pili la mradi wa maji inaitwa water treatment plant, eneo la kutibu maji, sababu sisi ni wizara ya maji. Napompatia mtu maji lazima yawe safi, salama na yenye ubora. Tutajenga water treatment plant kwa maana ya kutibu maji. Jambo la tatu, lazima tuwe na water tank. Tuwe na tenki. Tenki lipo lakini si toshelevu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mahitaji makubwa, kuna haja ya ujenzi wa tenki kubwa kama walivyoomba la lita 500,000. Kwa hiyo mhandisi wa maji wa mkoa, mhandisi wa maji wa wilaya, kesho mwanze kusafisha eneo la ujenzi wa tenki. Eneo la nne ni eneo la water distribution, eneo la usambazaji ambao miundombinu imekushajengwa. Kwa hiyo kikubwa hapa tukipata pampu kubwa, tukiwa na eneo la kutibu maji na eneo la tenki, manake mambo ya hapa Komuge na maeneo mengine ya Urio mpaka Makongoro mambo yatakuwa bam bam.
Tunafanya mapitio ya maeneo haya korofi yenye changamoto ikiwemo na mradi wetu wa maji Komuge. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia kupitia salamu zake anataka muendelee kumwamini kwenye kampeni yake ya kumtua ndoo mama kichwani. Kampeni hii maana yake ni nini? Ni kuwawezesha wananchi kupata maji kwa umbali mfupi, ili unapokwenda kupata maji sio lazima ubebe ndoo kichwani, unashika mkononi tu unapata maji. Serikali yenu ipo tena imara na inaendelea kuwahudumia kwenye yale mambo yote ambayo kila siku huwa mnayahitaji kuyatumia na tunayajua. Mheshimiwa Chege ametuambia maji, elimu, afya, barabara, umeme, kilimo na mambo mengine.